Yote mwenye akili timamu anajua nchi yetu kwa sasa hakuna uchaguzi. Yaani wewe, yani it's just a common knowledge. Hata nikipita mtaani sina tunaongea na wananchi tukakutana, yaani kila hata mwananchi wa kawaida ambaye hajaenda shule anashangaa hicho kinachoendelea. Kwa hiyo nafikiri actually hakuna uchaguzi na hata matokeo yake hata wewe utashangaa kwa sababu hata figures zitakazotolewa kwenye uchaguzi zitakuwa doctored, yani ni namba tu ambazo zitatengenezwa hapo. Rais ameshinda kwa sababu asilimia hii, ameshinda, anashindana na nani? Kwa actually hakuna uchaguzi.
Ni sahihi.
Yaani huu uchaguzi gani hapo 90%, 95% wa bunge wote wamepita bila kupingwa. Kila mtu anakwambia amepita bila kupingwa. Kila mtu amepita bila kupingwa. Kwa hiyo actually hakuna uchaguzi. Kuna na ni bahati mbaya sana kwamba tumefika wakati tuna serikali ambayo haina aibu, chama ambacho hakina aibu cha CCM hawana aibu. Kwa hiyo hata hii wanaoita uchaguzi, actually hakuna uchaguzi, lakini kwa sababu hawana aibu wao wanaendelea na process ambayo actually sitaki kuita hata haramu, actually there is no process. Kwa hiyo wanachofanya ni ule mchezo wa watoto tukiwa wadogo, mara unajifanya una mchanga unapika ugali, in real sense hakuna ugali, wewe unapika tu mchanga, kwa sababu wanashindana na Rais Samia anashindana na kivuli chake. In real sense kwamba hakuna uchaguzi katika nchi yetu. Kwa hiyo wananchi wanachofanya ni utoto tu na kujidanganya na nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho lakini watalipa gharama. There is a price to pay. Yani hao watu tukiachwa nao, sisi kikubwa ni kwamba tuendelee kupigania reforms. Tukipata reforms ambayo ni ya kweli, twende kwenye uchaguzi ambao kila mtu akipiga kura yake, yani iwe kama Kenya. Kenya ukishinda ubunge sio mpaka umobilize wananchi kwenda kulinda kura yako, utatangazwa hata ukiwa nyumbani kwako kwamba kura ya kila mtu inaheshimika. Kwa hiyo tuendelee kupigania reforms, tupate reforms ya kweli, twende kwenye uchaguzi wa kweli tutakapopata hizo reforms. Kwa hiyo hichi kinachotokea hapa, kuna uchaguzi huu ni utoto tu.